Taasisi za serikali ndio zimekuwa changamoto kubwa na ndizo ambazo zinaleta figa kubwa ya madeni kwa hawa wateja wetu, na mpaka sasa serikali hizi taasisi za serikali tunazidai bilioni 2.8 na imekuwa ni changamoto katika swala la ulipaji. Sisi kama mamlaka tumeona hili ili kuliepuka hili lisiendelee kujitokeza na lisiwe na mwendelezo, tumenunua mita prepaid mita, tumenunua prepaid mita 440 ziko store kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafungia wote, kwa maana ya kwamba hata hizo quarters za polisi kila mmoja atapata mita yake ambayo ni prepaid, ili kuhakikisha tu kwamba haya madeni yasiwe yanaendelea kukua, hayalipiki. Kwa hiyo changamoto kubwa iko kwenye taasisi za serikali, na kwa kweli tumekuwa tukifuatilia kwamba watalipa, wamekuwa wakiahidi kwamba watalipa, lakini bado inaonekana ni changamoto katika ulipaji wa hayo madeni.
Na kwa sasa.
Na kwa sasa na sasa kiukweli yanatuathiri katika uendeshaji wetu wa shughuli za utoaji wa huduma ya maji. Mamlaka ya maji kama nilivyoeleza mwanzoni, tunatoa huduma kwa wananchi. Taasisi za serikali hizi tumekuwa tukizikatia maji, lakini kutokana na unyeti wake kuna zingine huwezi kuzikatia. Kwa mfano, huwezi kwenda kukata maji Mawenzi, lakini pamoja na hospitalini pamoja na hilo, sisi kama mamlaka tumeweka mkakati wa kuhakikisha haya madeni hayakui. Tumenunua mita 340 kwa ajili ya kufunga prepaid mita, kwa ajili ya kufunga kwenye hizi taasisi ili kuzisaidia ziwe zinalipa kabla ya matumizi, na hili litaondoa hii changamoto ya madeni kutolipika. Kwa hiyo tunazo mita 340 ziko store na tumeshafanya mazungumzo na wenzetu wa polisi. Taasisi ambazo zina madeni makubwa ni pamoja na taasisi polisi, lakini pia CCP na zingine za serikali.